Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye mwenye kustahiki kushukuriwa, ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa na ndiye mwenye kustahiki kutegemewa. Naye ametuamrisha tumtakie rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, shekhe wetu, baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wetu, kimbilio letu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, shekhe wetu wa kata ya Mburahati, Sheikh Ahmad Kasim Segumba, balozi wa amani, viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa kiwilaya na wa kikata mliokuwepo hapa, uwakilishi wa jeshi la polisi, mama zangu, dada zangu, vijana wenzangu, wote mliokuwepo hapa, bila kumsahau mlezi wetu, mshauri wetu katika kata yetu ya Mburahati na mambo yetu mbalimbali, mzee wetu Mzee Ibrahim Hanje. Lakini nimefarijika zaidi zaidi kumwona baba yangu mzazi Sheikh Rehan bin Zuberi naye kufika katika tukio hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekaribishwa nami sehemu ya kuzungumza au kuizungumzia amani katika nukta ya umuhimu wa kuilinda na kuitunza amani ya taifa letu. Nikenda moja kwa moja katika mada yangu, sote tunatambua taifa letu lipo katika uchaguzi mkuu, lakini pia tunatambua siku hii ya leo ni siku ya kuadhimisha siku ya amani duniani. Ndugu zangu, kuna watu wanaweza wakashangaa au wakaona kama vile tunafanya kitu cha ajabu. Yaani mnakusanyika, mnaitana kwa ajili tu ya kuadhimisha siku ya amani duniani. Lakini watu hao hao wanaoshangaa hili wanajisahau wao pia huwa wanakusanyika au wanashughulishwa na kuadhimisha siku ya wajinga duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya tunaoadhimisha siku hii ya amani duniani na wao wanaoadhimisha siku ya ujinga au ya wajinga duniani, wapi wanawafadhali? Nimetanguliza kusema hili ili muone umuhimu wa siku hii, umuhimu wa kuadhimisha, umuhimu wa kuilinda na umuhimu wa kuitunza amani. Kwa nini tunailinda amani? Ndugu zangu, tuna haki ya kuilinda amani. Kwanza tunailinda amani kwa sababu amani kama amani ni sehemu katika sehemu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ni muumba wa amani. Yeye anapenda viumbe vyake viishi katika hali ya amani. Tunailinda amani kwa sababu bila ya amani tusingeweza kukusanyika hapa siku ya leo. Licha ya kukusanyika hapa tu, bila ya amani hakuna mtu ambaye leo hii angeweza kuwa amekaa anapanga mikakati yake na anaenda kuitekeleza kwa vitendo mipango yake aliyoipanga katika maisha yake. Tunaweza kupanga na kutekeleza tulichokipanga kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya amani. Itakapotokea amani ikatoweka, basi tujue ndugu zangu, hata kama ulikuwa na mipango ya mabilioni ya pesa, hutoweza kuifikia mipango hiyo ikiwa amani imetoweka. Ndio maana tunasema kuna umuhimu mkubwa wa kuilinda amani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, tunailinda amani, hasa amani ya nchi yetu, kwa sababu ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, sisi Tanzania ndiyo tumebakia pekee tuna tunu hii ya amani. Wenzetu wanaotuzunguka wameshapoteza amani za mataifa yao, wameshaonja joto la kutokuwa na amani katika mataifa yao. Ndugu zangu, tunailinda amani ya nchi yetu kwa sababu sisi kama Watanzania msingi wetu ni msingi wa amani. Tumewakuta wazee wetu wakiwa katika amani, wakaitunza amani ya taifa hili, wakatuachia amani hii, na sisi tuna haki ya kuitunza amana hii ya amani waliotuachia wazee wetu, ili na sisi vizazi vyetu vije viikute nchi hii ipo katika hali ya amani. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kipindi hiki watu wanaweza wakashangaa, kumekuwa na makongamano mengi sana yanayozungumzia amani. Makongamano haya yamekuwa mengi kwa sababu ya dhana ile ile ya kuhakikisha tunailinda amani ya nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu katika taifa letu. Ndugu zangu, katika nyakati ambazo ni nyakati hatarishi zaidi, taifa kupoteza amani waliokuwa nayo, kupoteza umoja waliokuwa nao, ni kipindi ambacho taifa linaingia katika uchaguzi mkuu, na mifano ipo mingi. Nchi nyingi tunazozishuhudia leo hii zimepoteza amani katika mataifa yao. Sababu kubwa au nyakati ambazo ziliwapelekea kupoteza amani, asilimia kubwa ni nyakati ambazo waliingia katika mchakato wa uchaguzi katika mataifa yao, nyakati ambazo na sisi Tanzania ndio tupo katika nyakati hizo za uchaguzi mkuu wa taifa letu. Sababu ya pili ya kupoteza amani kwa mataifa ambayo yameshapoteza amani, ukifuatilia mara nyingi ni viongozi ambao Wanahitajia madaraka ya kuongoza katika mataifa hayo baada ya kuwa wameshindwa au wamekosa, kupelekea kuanzisha chokochoko na sababu mbalimbali ambazo zinayadumbukiza mataifa hayo katika machafuko na kupoteza amani. Sababu ziko nyingi, lakini nimesema sababu hizo mbili kwa sababu sisi tumo katika nyakati hizo, nyakati za hatari. Tunapaswa sisi kama Watanzania kuwa makini sana na nyakati hizi. Hizi ndio nyakati ambazo tunapaswa tusimame sana kulinda hii amani tuliokuwa nayo katika taifa letu. Amani, katika kuilinda amani ya taifa haichagui dini wala haichagui kabila wala haichagui umri wala haichagui nafasi tulizokuwa nazo katika jamii au katika taifa. Ikiwa wewe ni Muislamu, una haki ya kulinda amani ya taifa hili. Ukiwa wewe ni Mkristo, una haki ya kulinda amani ya taifa hili. Hali kadhalika kwenye makabila ni hivyo hivyo. Ukiwa wewe Mchaga, ukiwa wewe Mluguru, ukiwa wewe sijui Makonde, hakujali tabia, bali tunajali amani ya taifa letu. Na ndio maana unaona Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya hii ya maridhiano na amani, katika jumuiya yake hii imekusanya, haijabagua. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna kila aina ya makabila, kuna matajiri, kuna masikini, kuna vijana, kuna watu wenye umri mkubwa. Lengo ni nini? Tunakusanya matabaka yote katika kuipigania amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, katika nukta yangu hiyo ya kwanza, naomba tuzingatie, tuwe tayari kwa nafasi zetu, kwa jinsia zetu, kwa imani zetu, kwa makabila yetu, kwa vipato vyetu, kuhakikisha tunaungana pamoja katika kuilinda amani ya nchi yetu. Tusisikie maneno ya watu katika kutushawishi, kuturubuni juu ya swala zima la amani ya nchi yetu. Jambo la mwisho ambalo naenda kumalizia, namalizia kipengele hiki kinachosema kwamba umuhimu wa kuitunza amani hakitofautiani na kipengele cha kwanza. Tunarudi pale pale, tuna umuhimu kama Watanzania kulinda amani ya taifa letu kwa sababu ili tuweze kukamilisha mipango yetu binafsi katika kuendesha maisha yetu ya kila siku. Lakini tuna haki au tuna umuhimu wa kulinda amani ya taifa letu ili tuweze kuendelea kunufaika na miundombinu, maendeleo, uchumi, kila aina ya rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika taifa letu. Haya mambo yote tukiyakusanya yanatupelekea sisi kama Watanzania kuwa na umuhimu wa kuilinda amani ya nchi yetu na kuitunza amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, kwa nafasi yangu nikiwa kama mwenyekiti wa BAKWATA kata hii ya Mburahati, niwahusie kwa mara ya mwisho, hasa wakazi wenzangu Wa Mburahati, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, kipaumbele chetu cha kwanza kiwe ni amani ya taifa letu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, kipaumbele chetu kiwe ni amani ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, pale ambapo nitakuwa nimekosea, basi mimi ni kijana wenu, sijakamilika, na pale ambapo nitakuwa nimepatia, basi kwa baraka za mashehe zetu hawa viongozi wetu, tuendelee kuombeana dua na muendelee kutushika mkono, muendelee kutuongoza ili na sisi tuweze kujitahidi angalau kuvivaa viatu vyenu, ingawa hatuwezi kuvivaa viatu vyenu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.